Halmashauri yetu inasimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali, na niseme tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa mwaka wa fedha uliopita 2021 2022, na utekelezaji wa miradi na mafanikio hayo umechangiwa kwa kiasi kikubwa na mchango wa serikali kuu kwa maana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mapato ya ndani. Kwa mwaka wa fedha 2021 2022, Manispaa ya Temeke kupitia Idara ya Fedha na Biashara, Idara ya Mipango Miji, Idara ya Maendeleo ya Jamii, Idara ya Utumishi na Utawala, Idara ya Elimu Msingi, Idara ya Elimu Sekondari, Idara ya Ujenzi, Idara ya Afya pamoja na Idara ya Maendeleo ya Jamii na Vijana imekuwa ikifanya jitihada za maksudi kuhakikisha mapato yanakusanywa ipasavyo. Katika eneo hili tumeweka nguvu kubwa katika kuhakikisha tunakusanya mapato. Mapato ni injini ya halmashauri na mapato ndiyo ambayo yametusaidia kwa kiasi kikubwa kufanikiwa katika utekelezaji wa miradi. Lakini katika kutekeleza majukumu yetu kama halmashauri, halmashauri imeendelea kutatua kero za wananchi. Ikumbukwe dhamana tuliyopewa na serikali sisi watumishi ni kuwatumikia wananchi, ni kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Jambo hilo kwa halmashauri yetu tumelifanya vizuri na tunaendelea kulifanya vizuri. Timu ya wataalamu na watumishi wote wa halmashauri kwa umoja wetu tumekuwa tukishirikiana vyema katika kutatua kero mbalimbali za wananchi na kero za kisekta ambazo zinawagusa wananchi. Na ndugu waandishi wa habari, halmashauri yetu inaendelea kufanya vyema. Inaendelea kufanya vyema katika ukusanyaji wa mapato na kwa kupitia idara ya fedha kwa mwaka uliopita 2021 2022 Manispaa ya Temeke ilikuwa imeweka makadirio ya kiasi cha shilingi bilioni 37, lakini juhudi kubwa zilizofanywa na watumishi, lakini bila kusahau ushirikiano mkubwa ambao tumeupata kutoka kwa wananchi, wafanyabiashara, tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 39.9. Kiwango hicho ni kikubwa na tunajivuna. Shukurani za kipekee ziende kwa wananchi ambao wanaendelea kuelewa somo la ulipa kodi, lakini utii katika kulipa kodi. Lakini pia shukurani za kipekee ziende kwa watumishi wote wa halmashauri bila kujali vyeo vyao. Kwa ushirikiano wetu pamoja tumefanikisha hili. Shukurani za kipekee ziende kwa baraza letu la madiwani likiongozwa na mstahiki wa halmashauri yetu ndugu Abdalla Mtinika kwa ushirikiano wao mzuri, ushauri, lakini kwa kuturekebisha pale ambapo waliona hatufanyi vizuri. Kwa hivyo mafanikio yetu ya kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 39.9 yanatokana na ushauri na mwongozo mzuri wa baraza la madiwani. Na katika dhamira ile ile ya serikali ya awamu ya sita kuboresha utoaji wa huduma za jamii, manispaa yetu ilipokea waajiriwa wapya 51. Kati yao 25 wakiwa ni watumishi wa idara ya afya, watumishi wa idara ya elimu sekondari 21 na watumishi wa idara ya elimu msingi 5. Ndugu waandishi wa habari, tuipongeze serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha maslahi ya watumishi. Sisi manispaa ya Temeke ni mashahidi. Upandishwaji wa madaraja, upandishaji wa mishahara na watumishi. Kwa kweli tunalo deni kubwa kwa Mheshimiwa Rais, na deni hilo kulilipa kwake ni kufanya kazi kwa weledi, uaminifu na uzalendo. Hakuna namna tunaweza tukafanya tukasema naam, hiki ndicho tunachompa zawadi Mheshimiwa Rais, ni kufanya kazi kwa bidii kubwa.